Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Maswali yote ambayo ungependa kuyafahamu kutoka kwa Mr. Right. And I'm sure huu uwanja tuwaachie kwa sababu you guys it's like mnazungumza lugha moja. Yeah? Yes. Au unasemaje Mr. Right?
Yeah.
Glady unasemaje? Glady wago na maswali yako chokozi, maswali yako hatarishi, maswali yako nyemelezi yale. Naomba maswali yako yenye utelezi. Muulize sasa hivi Mr. Right.
Mr. Right, wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Una mtoto?
Ano.
Kwa siku unaweza kutengeneza kama shilingi ngapi kwa siku?
Mi na payment per month, so huwa na calculate per day. So per day naingiza 25,000.
Apart from salary, other sources kama hizo ulizosema production, una hizo sources zingine kama hizo za graphic designs, unaingiza shilingi ngapi tofauti na salary?
Tofauti na inategemeana, maana inatofautiana pia.
Salary.
So una graphics ina hela nyingi, unaweza ukatengeneza graphics na ikakulipa hata 200,000, 300,000 per day. So inategemeana na kazi ambazo zinakuja kwa muda huo, but haiwezi kapita siku 4 sijatengeneza graphics yoyote.
Kiufupi anajimudu. Kiufupi anajimudu. Na Mr. Right yuko vizuri.
Na
Kwenye
Yaani leo amekutana hapa.
anajiweza hasa.
mahusiano kuna perception mbalimbali kwenye mahusiano.
Amekutana. Hatujafika kwenye mahusiano.
Sijajua wewe una believe kwenye perception ipi au kwenye mahusiano kila mtu ana perception zake na imani zake.
Yeah.
Sijajua wewe unaamini kipi kwenye mahusiano. And kwa mfano nikawa like ndo nimekuwa Mrs. Right wako, how will you treat me and which priorities ambazo utanipa kama Miss Right wako?
Yeah. I treat you like one, hakuna mwanamke alishawahi kutreatiwa like nitakutreat. So that's why I'm here. I want to get a girl ambaye nitamtreat kuliko wanawake wote ambao wanatreatiwa. So nitafanya kwa uwezo wangu.
Asante. Hii ni swala kwa sababu Glady tumempa time ndefu, ametamba naye Mr. Right na amejibu vizuri, si ndio eh? Kama Mr. Right amejibu vizuri, sema ogopa.
Ogopa.
Ngoshi anaupiga vizuri sana, na tunakwenda kuangalia profile yake ya pili sasa, ambayo ndio profile yake ya mwisho kwenye stage hii ya Mr. Right, of course anapoendelea kupambania jambo lake. Bro, kazi zote nzuri ambazo unazo, muonekano mzuri ambao unao, kwa nini upo single hivi sasa? Mahusiano yako ya mwisho yalikuwaje? Tujuze kuhusiana na hilo.
Niliyekuwa naye kwenye mahusiano nahisi hatukuelewana kwa sababu alikuwa ana mambo mengi na mimi pia nilikuwa sihitaji mtu mwenye mambo mengi. Kama kawaida yangu sipendi mambo mengi, na kama unavyojua uandishi wa habari ulivyo na vitu vingi, kwa most of the time unakuwa busy.
Na muda huo akapelekwa kimasomo Canada. So alivyoenda Canada amekaa, akanikoa na mcheck on WhatsApp, tuna chat like a girlfriend and boyfriend. Mwisho wa siku akaniambia, I think life yangu yote itakuwa Canada, so unaweza ukafind another way ya kupata mtu mwingine. Ko nika stick, nikatuliza akili yangu, nikaumia as a man na nikatulia, nikasema maybe atakuja ambaye Mungu amenijalia.
Mlijaribu labda kusoti na kuongea labda kama kuna namna yoyote?
Nilijaribu kama mwanaume kumuuliza ni sababu ipi. Nilipewa sababu moja tu, ninaona maisha yangu yatakuwa Canada. So I have a boyfriend from Canada, so find another girlfriend, be my friend. Nikasema okay.
Tuko vizuri eh?
Yeah, vizuri.
Long distance.
Long.
Bro, yeye maisha yake ni hapa hapa Bongo, michongo yake ni hapa hapa Bongo, akienda Canada mpaka kuanza kutafuta kazi leo. Ma graphic designer uanze kuwatengenezea kule leo. Kwa hiyo hapa hapa anaendelea kupambana hapa hapa, na ndio maana mpaka sasa kuna tai ya Glady tu ndio ambayo inamwashia. Je, kuna tai itaongezeka? Ngapi?
3, 2, 1.
2, 1.
Eh? Glady kaondoka?
Haya Glady.
Glady kilichokuondoa kitu gani sasa?
Mimi kilichokuondoa.
Mimi mwenyewe nina mpango wa kwenda kusoma nje, kwa nikiondoka na mimi pia ataniacha.
Lakini ladies kuna muda wanatuchanganya. Kwa hiyo yule mwanamke wake amesema ameenda kusoma, ameenda zake nje, ameenda kuishi nje na hatarudi tena Tanzania na amepata mwanaume huko. Kwa hiyo wewe pia ukisafiri kwenda kusoma huko hutarudi Tanzania na utapata mwanaume mwingine huko.
Kwa hiyo na wewe,
Kwa hapa kwenye Mr. Right unasimama kusubiri nini?
Hapana, sijasema eti nikienda kusoma au sija Mr. Right kutafuta nini. Ninachomaanisha ni kwamba amesema alikuwa na girlfriend, lakini girlfriend wake alienda kusoma nje, baadaye akamwambia kwamba maisha yangu yatakuwa Canada. Kama mwanaume you have to fight for what you love.
You fight for what you love mtu akiwa mbali.
Angeendelea kufight.
Glady, what are you talking about?
how can you fight for what you love na hakipo?
Na mtu yuko mbali. Licha ya hivyo, nisikilize, nisikilize.
Sasa kama mimi naye nitaondoka.
Nafikiri hujamuelewa. Sio yeye aliye end hayo mahusiano. Ni huyo msichana ambaye ndo ex wake, sio? Ndo ambaye alimueleza kwamba mimi maisha yangu naona yatakuwa yapo huku Canada.
Na nimeshapata mwingine.
Na sasa hivi nimeshapata mtu mwingine, siwezi kuendelea na mahusiano.
Go ahead.
Kwa hiyo nikuulize, narudia swali la daktari. Kwa hiyo wewe ukisafiri kwenda nje, uko kwenda kusoma, maana yake hapa Mr. Right akitokea, Mr. Right akukufaa wewe Glady. Kwa hiyo yani itakuwaje? Yani utamwacha?
Sasa hapa madam huyu amesema kwamba chanzo ni girlfriend wake kukaa nje. Na mimi na mpango wa kwenda nje. Hapo ni vitu viwili tofauti.
Ngoja nikujibu, ngoja nijibu.
Inabidi ampate mtu ambaye ana stay hapa.
Ngosha, wala huna haja kumjibu. Wala huna haja kumjibu Glady, kwa sababu unajua tukiangalia, unajua hapa kwenye Mr. Right, sababu yako pia inatakiwa iwe ya msingi, kwa sababu kama kuna connection ambayo umeitengeneza, kama tunaona kabisa kwamba hauna dalili, wakati mwingine pia hiyo nafasi uliosimama, kuna mtu mwingine anahitaji kusimama hapo, si ndio?
Kabisa.
Eh? Na inavyoonyesha Glady, wewe kama una malengo ya kwenda kusoma nje, ni kwamba ukienda nje pia na wewe utakuwa na mahusiano mengine.
Hapana, sitakuwa na mahusiano mengi.
Unapokwenda nje hautorudi.
Inategemea, naweza nikamaliza kusoma nje nikapata kazi nje.
Kwa hiyo let's say umepata
Kwa kama nitapata kazi nje nitastay nje until nitakapokuwa na likizo na nitarudi Bongo.
kwa hiyo ukipata Mr. Right hapa, utamwacha hapa hapa Tanzania?
Mr. Right kama nitampata, kama atataka twende wote nje tutaondoka, ila kama hatapenda atabaki. Nilichokimaanisha ni kwamba ambacho hamjanielewa, huyu hapa sababu ya kuwa single ni mtu wake yuko nje. Kwa mimi nikiona kwenye mahusiano nikiondoka tena nitakuwa kama namuumiza for the second time.
Hapana.
Hiyo haikuwa mapendekezo yake yeye.
Na ni kwa sababu mimi ni mtangazaji, natangaza na natangaza vipindi vya burudani.
Ndio.
I get the show kuhost nje, sio kwamba hauendi, unaenda kuhost show unarudi. Mimi sababu yangu sio yeye kuwa Canada, kwa sababu ameenda kusoma and then atarudi, mimi nitakuwa busy.
Of course.
Sababu yangu ni yeye baada ya kwenda Canada, tulikuwa tunawasiliana, akanicheck mwenyewe akaniambia my life itakuwa Canada and I have a boyfriend from Canada.
Yeah. Wewe usiingie kwenye viatu vyake.
Kwa hiyo ninaona siwezi kurudi nyumbani, nitaolewa huku huku, ninaomba utafute mwanamke mwingine.
You make so much sense. You make so much sense.
Glady, hauna sababu ya msingi. Na mimi kwa Glady kuzima taa baada ya hii maelezo yote haya ni kwamba hana sababu ya msingi na ni kwamba yuko pale kupoteza muda.
Hauna, honestly. Definitely. Definitely.
Kama ndio toka mwanzo amekuwa na connection naye Mr. Right mpaka sasa anaondoka kwa sababu ya kizembe sana ambayo inaonyesha tu kabisa kwamba hana nia, hana kile ambacho ni thabiti anakitafuta. Kwa mara, for the second time na kuuliza Glady, sababu iliyokufanya uzime taa, la tuhesabu tena uwashe. Ngapi hizo?
3, 2, 1. Nafikiri ni mtu ambaye hajadhamiria hili swala and we don't have to waste time.
Yeah.
Yeah, we don't have to waste time kwa sababu hakuna sababu yoyote ya msingi iliyomfanya Glady azime taa.
Sawa. Kwa sababu ilikuwa ni karata ya mwisho na Glady pekee ndo alikuwa amewasha taa toka mwanzo.
True.
Sawa.
Exactly.
Kuna option hizi mbili.
2. Yeah.
Mr. Right, sogea pale.
Naomba nimtangaze Golden Girl. Ni Glady. Yeye ndo Golden Girl. Kwa maana hiyo hapo kuna haya,
Mawili.
aondoke na Mr. Right ama Mr.
Mr. Right ondoke
Right anavyoondoka na yeye.
kabisa.
Karibu hapa Glady. Only two options. Kwa sababu vinginevyo au Mr. Right, Mr. Right sio Golden Girl. Wewe Mr. Right.
Yeah, of course alikuwa ni
Ndo huyo ambaye amempoint toka ameingia na ndo huyo ambaye amemwachia hata toka ameingia, anakuja kumkataa dakika za mwisho kwa sababu ambazo hazina kichwa wala miguu.
Wala mguu.
So option ni mbili. Mr. Right amconvince aondoke naye, ama Mr. Right anavyoondoka na yeye anafuatia nyuma yake, alafu kila mtu anakwenda kuanza maisha kimpango wake. Bro, unayo dakika moja, zungumza na Glady. Mwambie mawazo yake vile ambavyo anatakiwa awe sahihi, aingie kwenye himaya yako. Karibu.
Kilichofanya nikakuchagua ni kwa sababu before sijaja hapa nilikuwa nafuatilia seasons zilizoisha. For my head I need a girl ambayo pia ni msomi. That's why nilivyokuja nilisema I point that girl kwa sababu I think kwenye brain yake atakuwa na IQ fulani ambazo wanawake wengi hawana. Wanawake wengi walioko kwenye podium sijai kusikia mtu anamkataa mtu kwa sababu ya elimu. So nikasema I have na elimu ninayo, I'm educated, lakini pia kazi ya journalist like Galabia anaifanya hapa sio kazi nyepesi. You need to be kwenye akili yako uwe focused na ujue nini unachokifanya. Lakini kingine kilichofanya ni kuchoose kwa sababu ninapenda mwanamke ambaye yuko so natural. Napenda mwanamke ambaye atanisikiliza, atajua nini nakitaka na nini tufanye. I need a girl from this ground to up because I need to be a champion. That's why I choose you.
Haya. Sema ogopa. Mpatie mic Ngosha, mpatie mic Glady. Glady, and this is the only chance that you have. Unaondoka naye, utaondoka naye, unamkataa bado utafanyaje? Asante sana Glady, karibu. Karibu tafadhali.
Namkataa ila nitaondoka mwenyewe.
Thank you.
Kwani ngoja kwanza. I have one question ya kujiridhisha tu.
Kwa Glady.
Yeah, ya kujiridhisha. Wewe umesema unaenda kusoma nje, si ndio?
Yeah.
Ambayo, sorry to ask, ningependa kujua ni lini.
Kwa sasa hivi nataka nisome masters in diplomas.
Lini una mpango wa kwenda nje?
Mwaka huu kama mipango ya familia ikikaa vizuri.
So you're not sure.
Yes?
You are not sure. Hauna uhakika.
Be?
Hauna uhakika ni lini.
Nimeambiwa nijiandae muda wowote.
Nchi gani? Nchi gani?
Anafuatilia kakaangu, bado hajaniambia.
Anafuatilia kaka eh?
Hello, hello,
Mr. Right Season 5. Season 5.
right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.